Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, siku ya leo tunapeana faida, tunaendelea na darasa letu kwa wale wanaonifuatilia katika chaneli ya Sultan Online TV. Leo tunaiendea dua ambayo dua hii utakapoifanya dua hii hakuna mchawi, jini wala mtu yoyote mbaya atakayekugusa katika maisha yako. Ukiisoma hii, miongoni mwa hii ni neno fupi sana, lakini limebeba uzito mkubwa sana, na inawezekana hili neno ukawa unalifahamu, inawezekana haya majina ukawa unayafahamu, lakini ni majina mawili ni takriban majina matatu kwa wakati mmoja. Sasa basi tutatumia jina la Mwenyezi Mungu ambayo yameunganika majina hayo, na katika kuunganika kwake yanasomeka ya zal quwwatul matin, ya zal quwwatul matin, ya zal quwwatul matin. Hii ya zal quwwatul matin limebeba alquwa qawiyu almatin, alquwa qawiyu almatin, alquwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo mwenye nguvu, quwwatul matin qawiyu ambaye hapana au hakuna kinachomshinda. Sasa basi, kwenye kutatua matatizo ya kila mja wake, ndio maana yake tunafanya ya zal quwwatul matin, limebeba hili jina, maana yake limebeba ya zal quwwatul matin, limebeba majina takriban matatu. Haya majina matatu yote unayatamka kwa wakati mmoja, ya zal quwwatul matin. Sasa basi tutazame ya zal quwwatul matin, faida zake, yani khawasi zake zikoje? Je, unahitajika kulisoma mara ngapi? Na baada ya kulisoma hili jina linakunufaisha nini? Hapa ndio nitegee sikio, endelea kutazama hii clip mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Faida ya kwanza, yule ambaye atakayesoma dua hii mara 60, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, yoyote atakayesoma mara 60 au mara 500, idadi ndogo ni 60, idadi kubwa ni 500. Akasoma katika kikao kimoja, umekaa kitako ukawa unasema ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ukawa unasema katika kikao kimoja mara 60 au mara 500, inakuwa bora ukikaa katika kikao hicho kimoja. Lakini kikao chenyewe inapendeza zaidi ukiwa unafanya uradi huu katika baada ya swalati subuhi, yani baada ya fajiri, basi wewe pale ndio unakaa sasa kikao kwa ajili ya kuweza kusoma, au baada ya isha, yani katika vipindi hivi viwili kimojawapo, kama subuhi ama isha. Kwa hiyo Pale pale baada ya kumaliza swalati subuhi tayari, baada ya hapo utafanya istighfari. Unapofanya istighfari, utakwenda istighfari yako mara 33. Kisha baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allahu mara 33. Kisha baada ya hapo utamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 33. Kisha baada ya hapo sasa ndiyo utaingia ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin. Utafanya hivyo, utafanya hivyo kama utakwenda mara 60, lakini wingi wake ni mara 500. Hakikisha kila siku ufanye mara moja, kila siku yani ujitahidi ufanye mara moja. Kama ni asubuhi basi ni asubuhi, endapo kama baada ya isha basi baada ya isha. Lakini kazi yake nyingine, ukilitamka jina hili mara 60, Allah anakupandisha daraja yako. Naona hapo, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin. Kwa hiyo ukilisoma hili mara 60 au mara 500, maana yake utambue kabisa, cha kwanza nimesema hapo mwanzo, hakuna mchawi yoyote. Yani kichwa cha habari cha hii mada inasema hakuna mchawi yoyote, jini wala mtu mbaya atakayekugusa ukisoma majina haya ya zal quwwatil matin. Lakini vile vile maana yake jina hili utakapolitumia majina haya unajijengea ulinzi kwanza katika mwili wako, katika maisha yako, katika kazi zako, katika mji wako, ama katika biashara zako unajitengenezea ulinzi. Lakini vile vile kingine, Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja yako, daraja yako itapanda. Kama ni kazini ulikuwa ni mtu wa kawaida, basi Mwenyezi Mungu atajalia upande cheo chako, cheo chako kipande. Na endapo pengine kazini ulikuwa ni pengine ni bosi fulani, basi Mwenyezi Mungu atajalia ule ubosi wako uongezeke zaidi, manake ataipandisha daraja yako Mwenyezi Mungu kwa idhini yake na utukufu wake, kwa kupitia za ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin. Mara 60 idadi ndogo, ila mara 500 ni idadi kubwa zaidi. Nimetoa darasa hili ili tuweze kusimama katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kumwelekea Mwenyezi Mungu. Jambo letu lolote basi tumkabidhie Allah Tabaraka wa Taala. Yeye ndiyo mwenye kulisimamia jambo letu na yeye ndiyo mwenye kuliongoza jambo letu. Hii ni faida. Kwa hiyo ukifanya kwamba ya zal quwwatil matin, ya zal quwwatil matin ndio uradi wako kila siku baada ya salati subuhi ama baada ya isha, ukimaliza ndio unapanda kitandani unalala. Wallahi wabillahi, fanya hili zoezi kila siku ndani ya siku 7. Kuna siri hapa kwenye 7. Mungu kaiweka siri katika mbingu 7, lakini kaiweka siri katika ardhi 7. Kisha akaweka siri katika surati al-Fatiha yenye aya 7. Kisha akaweka siri katika mwili wa mwanadamu kuna tundu 7. Tazama faida hii. Sasa ndugu yangu, mimi nimekupa tu, tumia ya zal quwwatil matin, fanya hivyo kila siku ndani ya siku 7. Mwenyezi Mungu atayabadilisha maisha yako, utapata kheri na salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.